Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana imeanza kusambaa kutoka katika page ya bibie Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi bwana ameposti video ambayo inamuonyesha DIAMOND akiwa anatoka katika romantic date yake yeye na ZUCHU pale katika hoteli moja kubwa sana jijini Dar es Salaam ambayo inafahamika kwa jina la Hyatt Regency Hotel. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama uko vizuri na unafuatilia haya mambo, basi jana kupitia kurasa wa Instagram wa DIAMOND Platnumz pale juu katika Insta story bwana, kulikuwa kuna video inamuonyesha akiwa yupo katika meza fulani hivi ya msosi na vitu vingine kama hivyo, ambapo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba yuko na bidada, lakini huyo bidada DIAMOND hakumposti. Kulikuwa kuna video ambayo inasambaa inamuonyesha DIAMOND akiwa yupo Hyatt Regency pale anapata msosi wa jioni, lakini yuko na bidada, maana pale meza ilikuwa iko romantic sana, mataa yani zile taa hafifu bwana, kuna makopa kopa mengi, maua maua na vitu vingine kama hivyo, lakini watu hawakujua kwamba DIAMOND yuko pale na nani. Sasa ukiachana hilo, basi kitu kingine ambacho kikaja kutokea baada ya hiyo issue ni kwamba huku tena upande wa pili ZUCHU naye pia akaposti video akiwa yuko pale pale katika meza kama ile ambayo alikuwa DIAMOND Platnumz, naye pia alikuwa yuko pale akajirekodi, lakini hiyo video aliposti kupitia ukurasa wake ZUCHU wa Snapchat, ambapo watu bwana wameipata huko huko, wamekuja wameiweka sambamba na video ya DIAMOND. Kwa hiyo watu wakawa wamesha confirm kwamba ZUCHU bwana alikuwepo pale na DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo yeye na DIAMOND wameenda kwenye date usiku kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndio imekuwa moja kati ya story ambayo imetrend sana huko mitandaoni na mambo yamekuwa ni mazito. Yani mambo yamekuwa mazito kweli kweli siku hii ya leo, kila mtu anazungumzia swala hilo la DIAMOND Platnumz kutoka na ZUCHU kimapenzi kwa namna moja au nyingine. Sasa kuna page hapa nataka kusomea baadhi ya page ambazo zimezungumzia hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu mwingine bwana amesema bwana kikubwa uhai tu, yote yanawezekana. Ameandika kwamba hivyo kwamba ZUCHU bwana amewapiku wadada kibao ambao walikuwa wanamtaka DIAMOND Platnumz. So baada ya hiyo kuna page nyingine tena hapa zinazo trend. Amesema bwana kama nimeanza kuelewa mchongo hivi. Wameandika hivyo baada ya kuonekana kwa hizo video ambazo zinamuonyesha ZUCHU akiwa yuko na DIAMOND Platnumz pale Hyatt Regency Hotel. Lakini ukiachana hizo video bwana, kuna video nyingine tena zikaja zikasambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha DIAMOND akiwa yuko katika Rolls Royce yake. Yani DIAMOND alikuwa yuko katika msafara anatoka sasa pale Hyatt Regency kwa ajili ya kurudi nyumbani. Basi alikuwa yuko yeye pamoja na walinzi wake pamoja na zile gari zake mbili, Cadillac Escalade pamoja na Rolls Royce, akiwa anarudi nazo nyumbani. Sasa watu bwana wakaja wakarekodi ile video na kuonyesha kwamba kumbe mule ndani ya ile gari bwana alikuwepo DIAMOND, lakini
It's just not for me.
pia vile vile alikuwepo ZUCHU. Yani ZUCHU na DIAMOND walikuwepo pamoja kwenye ile gari, kitu ambacho kikafanya watu wakawa wamesha conclude sasa, kwa sababu ilikuwa ni kama vile rumors au speculation kwamba bwana inawezekana, lakini baada ya kuonekana kwamba ZUCHU bwana yuko katika gari na ya Rolls Royce na DIAMOND Platnumz, watu wakawa wamesha note kwamba asilimia 100 hawa watu bwana ni wapenzi, hiyo haina ubishi tena, habari ndo hiyo. Mambo yashakuwa chembwele, kila kitu kiko hadharani, kwa sababu amekuwa akificha hili swala kwa muda mrefu sana. Lakini sasa kila kitu kimewekwa wazi baada ya kuonekana kwa video hiyo ikimuonyesha DIAMOND na ZUCHU wakiwa pamoja kwenye gari. So hebu sikiliza, maana kuna wadaku ambao wameona hizi gari wakawa wameshaelewa kabisa kwamba huu ni msafara wa DIAMOND, na kwa bahati nzuri wakaja wakaangalia kwa ndani kuchungulia, wakamkuta yuko na ZUCHU, yupo na ZUCHU na yeye pia yupo humo ndani. Hebu msikilize hapa, sikiliza hapa jinsi tukio hilo lilivyotokea, moja kati ya video ambazo zimesambaa sana mitandaoni, zikimuonyesha DIAMOND akiwa yuko na ZUCHU kwenye gari yake.
DIAMOND jamani, DIAMOND huyu jamani, DIAMOND jamani, DIAMOND Platnumz, Chibudenga, Chibudenga, Chibudenga. Ai, kuna ZUCHU. ZUCHU ndo baba yake mpya nini? Sasa nini bwana? Utaonekana fancy bwana wewe. Oye, ZUCHU mwanangu. ZUCHU mbele ni mbele ya Rolls Royce, nakubali. Kwa bodyguard wa DIAMOND vipi?
Mpaka mzuie hivyo.
I think kwa ZUCHU ndo nanili wake.
Oh, ZUCHU, ah, namna ZUCHU.
Kuchokozi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana baada ya ZUCHU bwana kuonekana yuko na DIAMOND Platnumz katika Rolls Royce maeneo ya Morocco usiku wa jana, baada tu ya zile video kusambaa mitandaoni zikimuonyesha DIAMOND akiwa yuko katika date na bibie ZUCHU. So hii issue bwana imekuwa ni ya moto kweli kweli, mambo yanazidi kupamba moto ambapo kila mtu kiukweli amekuja kuweka maoni yake. Watu wengi sana wameshangazwa na hii issue kwa sababu walikuwa wanaona kama vile ni kiki, lakini kama vile mambo yanavyozidi kuendelea yanaonyesha kabisa kwamba mambo yako serious. Kila mtu anashangaa kuona kwamba imekuwa kumbe ni real kwamba DIAMOND bwana na date na bibie ZUCHU na vitu vingine kama hivyo. Sasa comment za watu hapa, comment bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu ni wengi wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Felista Barnaba amesema kwamba bwana, umbea kazi, nimeongeza mwanga kwenye simu lakini wapi. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Mary Ngereja anasema bwana, yani hii ndo video. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Siana Shu online anasema sometimes kwenye maisha kila mtu amepangiwa pa kuhangaikia, so huenda huyo akawa ndiye mkewe, alafu uzuri wa mtu hujua yeye muhusika. Cox Wadayo amesema kwamba kwa hiyo moto wa Khadija Kopa, kwa hiyo mtoto wa Khadija Kopa ameamua kudinywa na mtoto wa Sandra, ameuliza hivyo. Kuna mtu ambaye anaitwa Sumaya 23 amesema kwamba bwana wanaongea tu jamani, ila watu wana balaa. Kuna mtu ambaye anaitwa Hashilonga Longa amesema 2020 amesema kwamba DIAMOND bingwa sana wa kutawala ulimwengu wa Insta, kiboko ya makiki zote, yani kapiga kichupa cha hela nyingi kipotee kirahisi rahisi, kamwe tutaunga doti sana, lakini ndo trending anaiburuza yeye. Kila mmoja anatengeneza story yake kutengeneza jams on trending. Hiyo ndio Twitter, hiyo ndo twaita 2.6 odds kwa wale mabingwa wa kubeti. Ukifungua tu ukurasa wake unakutana na chupa la unachezaje. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza da huyu jamaa hapa anayekwenda kwa jina la Hash Longa Longa 2020 amesema hivyo kwamba hapo DIAMOND anatengeneza kiki kwa ajili ya kusukuma kazi yake ya unachezaji, kwa sababu ile video inasemekana kwamba imemgharimu pesa nyingi, haiwezekani ikapotea hivi hivi tu kiholela holela. Hivyo basi ameamua achie bonge moja la stunt kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yake yanakwenda. Kuna mtu mwingine pale anaitwa Proud to be Tanzanian anasema bwana, kweli uchawi upo, yani DIAMOND ndo kaangukia hapo. Watu wanadai kwamba DIAMOND kapigwa juju na bibi ZUCHU mpaka DIAMOND ametulia kwa ZUCHU. Lakini kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Jojo the Hustle anasema bwana, lakini Mwijaku once he said that DIAMOND atakuja kuoa bibi the one you can think DIAMOND can be with I remember that story. Kuna mtu mwingine anasema bwana, DIAMOND amepatikana, anaitwa Madam Quality Vyombo amesema hivyo. So kila mtu bwana na maoni yake hapa kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea huko mitandaoni kati ya DIAMOND na ZUCHU. Kuna jamaa mwingine amesema bwana atapigwa matukio mpaka akome. Margaret huyu anasema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana libounce kama lijinga, huyu anaitwa Amshaumi ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Boss Love Q amesema bwana, sasa nani aliwarekodi na palikuwa na bodyguard? Kuna jamaa mwingine anaitwa Lulu Enzo anasema bwana, ila Romi ni mbea jamani, awezagi kuvumilia. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiwa kama mdau wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.